Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, na nichukue nafasi hii. Kwanza kabisa ni mbariki Mungu kwa namna ya kipekee. Ametupa tena nafasi nzuri yenye baraka nyingi na kuweza kusimama kama watumishi wake majira haya tena. Roho Mtakatifu, ninakutukuza kwa sababu umetupenda na umekuwa Mungu kwetu kwa namna ya kipekee. Tunakutukuza kwa sababu tumeona fadhili zako na tumeona nguvu zako. Tumeona upendo wako wa namna isiyokuwa kawaida. Nasi watoto wako tuko mbele zako, tunasii neema, tunasii nguvu zako, tunasii utukufu wako. Usituache Bwana Yesu, wala usitupungukie. Tuone baraka na tuone neema kuu kwa ajili ya utukufu wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, anayeongea naye Prophet Thadeo, nichukue nafasi kukaribisha sana kwenye chaneli hii ya maombi ambayo tunadili na maombi mbalimbali, maombi ya asubuhi na maombi ya usiku ya kila siku, na maombi mbalimbali mengi sana yakiendelea kurushwa kwenye chaneli hii. Ni muhimu sana kusubscribe ili kuendelea kumfurahia Mungu kupitia maombi ambayo tunaendesha. Na nichukue nafasi kabisa kukuomba popote pale unapofuatilia maombi haya na unaposikiliza maombi haya, tunalo group maalum la WhatsApp la maombi. Unaweza kujoin kwenye group hilo kwa kutuandikia message kupitia 0679645759. Na kunayo namba ya sadaka. Ndani yako nasikia kuna msukumo mkubwa sana ya kuomba, na unapoomba kwa matanisho na maombi yako na sadaka, basi chukua namba hii ya sadaka, ni kupitia 0756 934 na 903. Unaweza kuziona hizo namba ziko hapo kwenye screen, ukaziangalia vizuri na ukashiriki pamoja na sisi popote pale ulipo. Mungu tena ametupa neema. Mungu amekuwa ameweka mzigo ndani yangu kuomba kwa ajili ya watoto, hasa watoto wetu ambao wako boarding school. Na mzigo huu umekuwa ni mzigo mkubwa sana kulingana na mambo ambayo Mungu amekuwa akinionyesha katika ulimwengu wa roho. Na popote ulipo unanisikiliza, wewe ni mzazi na una mtoto yuko boarding au una mtoto yuko chuo, ambaye mtoto huyu hauishi naye, yani wale watoto ambao tumewapeleka shule au tumewapeleka kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu, na wale hatuko nao, kunako mzigo mkubwa wa kuomba na kuna kitu cha kufanya. Mara nyingi nimekuwa nasikia mzigo sana wa kuombea watoto kwa sababu wamebebeshwa mzigo mkubwa na wana mzigo mkubwa sana. Na kati ya makosa mengi ambayo wazazi tunayafanya ni kutowaombea watoto wao kwa mzigo unaotakiwa. Inawezekana ukawa unaomba sawa, lakini hauombi kwa ule mzigo unaotakiwa. Inawezekana tu ukawa unaomba lakini hauna mzigo wa kuombea watoto. Lakini leo nitakufunulia baadhi ya siri kidogo chache, na siri hizi zitakupa mzigo wa wewe kuombea watoto wetu. Zitakupa mzigo mkubwa wa kuwaombea. Baadhi ya mambo ambayo natamani niyazungumze kabla hatujaingia kwenye maombi na kukupa maelekezo nini tunafanya, ni mambo yafuatayo ambayo nimekuwa nasikia msukumo Mungu anawachilia ndani yangu. Namba moja, watoto hawa tumewaacha mikononi mwa walimu na tunaamini kabisa walimu wetu ni wazuri, wanaendelea kuwalea. Lakini malezi ya kiroho yanategemea sana ni nani amesimama nyuma ya huyo mtoto. Ni nani amesimama nyuma ya huyo mtoto. Kama unahitaji malezi ya kiroho, maana yake unatakiwa kucontrol watoto wako in spirit, in spiritual thing. Maana yake hakuna wa kuwa control watoto kama in spiritual wewe hautasimama badala ya watoto wako. Hiyo namba moja. Watoto wao kwa nini tuwa control in spirit? Kwa nini tuwaombee in spirit? Kwa sababu viko vitu vingi sana ambavyo shetani anavipitisha kwa watoto nyakati hizi.
Kwa wale ambao wanajua changamoto mbalimbali, wengine walikuwa wamesikiliza, wengine wanajua, wengine hawajui. Katika ulimwengu wa roho watoto wetu wamepandikiziwa mambo mengi sana. Haya ni mambo ya kiroho, ni mambo ya kiroho, mambo ya kiroho. Roho hizi zinashambulia watoto. Leo hii tuna watoto ambao unajua kaja ametoka likizo, yuko nyumbani, anaanza kufanya mambo ya ajabu ambayo hukuwahi kuyaona. Dunia sasa hivi imechafuka, kuna uchafu mwingi mashuleni, uchafu mwingi ambao uchafu huo watoto wameupata wakiwa shuleni. Wengine ni vitu vya ajabu sana vinafanyika huko ambavyo siwezi kusema hapa, lakini naamini unavijua. Vinafanyika ni vya ajabu. Watoto wameharibikia shuleni. Watoto wengi wameharibikia shuleni, na hawakuharibikia mahali kokote, waliharibikia shuleni. Na sisi wazazi tunaona, lakini wameharibikia kule. Wametoka shuleni, watoto wengine ni mashoga. Wametoka shuleni, watoto wengine wanavuta bangi. Wametoka shuleni, watoto wengine wameharibikiwa kabisa, wana uasherati wa hali ya juu sana, ambao vilipandikizwa tu, ni mapandikizo ya ufalme wa giza. Watu wengi hawaoni mzigo, na sisi wazazi tusipoona mzigo wa kuomba kwa ajili ya watoto, watoto wetu watarudi wakiwa na hali mbaya, watarudi wakiwa wengine wanaumwa, wengine watarudi wakiwa na HIV, wengine watarudi wakiwa na hatari mbaya ya kuua kizazi. Kama wazazi hatutaomba kusimama kwa ajili ya kuvunja roho ya uharibifu inayofuatilia watoto, watoto wetu hawataweza kusimama. Nakwambia mzazi, maombi yao naweza kuyakumbuka sana. Watoto wote wameharibikia shuleni. Shuleni ndiko kumebeba roho za uharibifu. Uharibifu umetumwa mashuleni. Uharibifu umetumwa huko. Shetani ndiko anakopitisha, ndiko kuna mlango wa kuharibu watoto. Wa kuharibu watoto ni mlango wa kiroho, na wanaotumika ni watoto kwa watoto wenzie. Watoto wengine ni mapandikizi, ni mapandikizi ya kishetani yameharibu hatima za watoto. Katika huduma hii ya miaka 18 ni kwenye huduma, nimeshuhudia vitu vingi sana kwa watoto. Watoto wengine wameangukia vifafa shuleni. Wengine akifika shuleni anaanguka kifafa. Mwingine akifika shuleni mtoto ndiye anaumwa. Mwingine mtoto akivaa uniform ndio matatizo yanaanza. Magonjwa mazito yametumwa mashuleni, ndiko watoto wetu wamepandikizwa magonjwa. Wengine wameanza kule kuungua kifafa, wengine wameanza kule kuanguka, wengine ndio wanaangukia shuleni. Kama usiposimama kwenye zamu yako kama mama, usiposimama kwenye zamu yako kama baba, hautaokoa watoto wao, hautaokoa watoto wao. Nataka uangalie kwenye kitabu kile cha Yeremia 31. Nataka uangalie Yeremia 31 mstari ule wa 15. Sikiliza, Yeremia 31, naomba useme na mimi. Yeremia 31 mstari wa 15. Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Bwana asema hivi: sauti yako imesikika, imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana anasema, Bwana asema hivi, zuia sauti yako isilie, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja kutoka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Unaweza kumwona huyu ni Raheli. Raheli anapata mzigo wa kuwalilia watoto wake. Wanamzuia Raheli, wanasema Raheli usilie, akasema hapana, hapana, hapana. Anasema lazima niwalilie watoto wangu. Raheli akiwa na mzigo mzito wa kulilia watoto. Ninaongea na we baba, ninaongea na we mama. Kama una mzigo wa kulilia watoto wako kama Raheli, ni nani atakayesaidia watoto wako kiroho? Ni nani atakayebeba watoto wako kiroho? Ni nani atakayeinua watoto wako kutoka hapo kiroho? Unaona?
Ni nani? Ni nani? Unaona? Atakayelilia kizazi chake. Ni nani atakayelilia kizazi chake? Raheli analia, anazuia, anaambia usilie. Raheli, hapana, mimi nasimama kwa ajili ya watoto wangu. Ifike mahali wewe baba, ifike mahali wewe mama, lia kwa ajili ya watoto wako. Uharibifu umetumwa kwa watoto. Simama, simama. Yale ambayo hujayaona leo yameshatumwa tayari kwa watoto. Shetani ndiye anaona ndio mwanya wa kushambulia watoto ili waharibike. Umeona? Unaona? Shetani amepata muda wa kushambulia watoto hao ili waharibike. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 9 mstari wa 21, tunaona vita juu ya watoto. Marko 9:21 unaona vita juu ya watoto. Anasema hivi, akamuuliza babaye, amepata haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Tangu utoto. Kwa kuna vitu ambavyo vinawafuatilia watoto tangu utoto. Tangu utoto. Kama hautasimama, kusimama kwa ajili ya kizazi chako, kusimama kwa ajili ya watoto wako, hakuna mtu atakayewasaidia, kwa sababu shetani amepandikiza pando kwa watoto wako ili waharibike. Amepandikiza pando kwa watoto wako ili waharibike. Ameweka pando kwa watoto wako ili maisha yao ya baadaye yafe. Kama hutasimama kuvunja hii roho inayofuatilia watoto, kama hutasimama unaona, kusimama na watoto, ni nini itatokea? Nini itatokea? Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:21, waraka wa kwanza wa Yohana 5:21 anasema watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Kama tusipowalinda watoto wadogo, uharibifu kawapata, uharibifu kapiga maisha yao, uharibifu ukaharibu ndoto zao za baadaye, uharibifu ukaharibu neema yao. Nani atakayewasaidia? Kama wewe mzazi au utachukua nafasi kuombea watoto wako. Umeona? Shetani ametuma uharibifu. Ndio maana Raheli analia, analilia watoto, kwa sababu anauona uharibifu ambao tayari umeshatumwa kwa watoto. Unaona? Yani fika mahali usikilize hiki ninachokueleza. Lazima usimame. Lazima usimame. Ombea watoto. Tamka juu ya watoto wako. Andika majina yako, yaguse. Andika majina yao, yatolee sadaka. Mwambie Baba, na walinda watoto na uharibifu. Jiunganishe na maombi. Mwambie Bwana Yesu, watoto hawa na walinda na uharibifu. Unaona? Zisisimame juu ya watoto wangu. Unaona? Zisisimame juu ya hatima ya kizazi changu. Hizi roho za uharibifu zinazotumwa kuharibu watoto wangu, roho za uharibifu zinazotumwa kuharibu hatima ya watoto wangu, roho za uharibifu zilizotumwa kuharibu watoto wangu, hizi roho zisifanye kazi. Kila ambacho unakifanya leo kuvunja roho ya uharibifu ndicho kitakachosaidia watoto wako kesho. Ndio maana nataka nimalizie hapa. Kuna vitu vingi sana vya kuomba kwa ajili ya watoto. Yohana 10:10 anasema hivi, Yohana 10:10 pale anasemaje? Yohana 10:10 anasema hivi, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kuna wezi wameingia kwa watoto wao, watoto wetu, kuharibu, kuharibu, kuhakikisha watoto wanaharibika, wanaharibika, ndoto zao zinaharibika. Leo Mungu amenituma. Yoyote ametuma kushambulia watoto wako, kuharibu, atafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Naomba kama wewe ni mzazi na unasikia maombi haya, chukua namba ya WhatsApp iko pale juu, nitumie majina ya watoto wako, Tuingie kwenye maombi maalum ya kuwaombea. Inawezekana nazungumza kitu ambacho hakijatokea hata sasa hivi na hata hujakiona, lakini nataka nikwambie hiki ambacho hujakiona kinaweza kutokea baadaye. Na inawezekana kabisa watoto wako wako salama, na inawezekana kabisa watoto wako wana shida, lakini hii changamoto ukaja kukutana nayo baadaye ikashambulia watoto wako. Kitu cha pili, chukua hiyo namba ya sadaka iliyoko hapo juu. Tuma sadaka kwa ajili ya watoto wako. Una watoto wanne, una watoto watano na watoto watatu. Kila mmoja mtolee sadaka. Mwambie Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya watoto wangu. Sadaka hii kalinde watoto wangu, ili wanapopigana hii vita, Mungu, hii vita isiendelee kwa ajili ya watoto wangu. Na nawalinda na uovu, na walinda na ubaya, na walinda na uharibifu. Tamka hiyo kitu na kiomba leo, lakini kinaenda kusaidia watoto wako kwa nyakati za baadaye ambazo utakuja kushukuru kwa ajili ya maombi haya. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ninaomba popote pale ulipo, andika kwa imani majina ya watoto na majina ya watoto hao tunakwenda kuyaombea. Andika majina ya watoto hao, andika majina ya watoto. Una watoto wako boarding na watoto bado ni wadogo hawajaenda boarding, lakini pia tunazamilia sana watoto ambao wako boarding, watoto wako vyuo vya kati na vyuo vikuu, ni watoto hao wenye boarding zote hizo. Nataka nikwambie hivi, saa hii naenda kuomba na naomba unifuatishe maombi haya kama wewe ni mzazi. Haleluya. Kama wewe ni mzazi, andika majina, lakini kamata kitovu. Kamata kitovu chako. Kamata kitovu chako, hicho kitovu chako ndio kimebeba watoto wako. Hebu nifuatishe maombi haya. Mkono wa kushoto kamata kitovu chako, mkono wa kulia uinue. Tamka maneno, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako kama mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watoto wangu mbele zako. Taja majina ya watoto wako. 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 Sema, e Mungu wa Israeli, watoto wangu hawa nawasogeza kwako. Leo nimejifunza nguvu zote za uharibifu zimewekezwa kwa watoto wangu, na mimi nimeisikia sauti yako Yesu. Natamani nisimame kwa ajili ya kizazi changu na watoto wangu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. E Mungu uliye hai, kila aina ya uharibifu uliotumwa kwa watoto wangu, aina ya uharibifu uliotumwa kwa kizazi changu, aina ya uharibifu uliotumwa kwenye hatima ya watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo, leo ninatangaza hiyo nguvu ya uharibifu ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya uharibifu umetumwa kwa watoto wangu, kila aina ya uharibifu watoto wangu, nasimama kama Raheli, ninavunja huo uharibifu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Rikando robo shanda ramasika. Anza kuomba popote pale ulipo. I speak in the name of Jesus. Ninawagusa watoto wako ambao wako vyuo vya kati, wako vyuo vikuu. Nagusa watoto wako ambao wako boarding school, ni primary and secondary school. I speak in the name of Jesus. Whatever spiritual power has sent to destroy them, I command it in the name of Jesus Christ. I rebuke it in the name of Jesus. Maroho ya ushoga ninayavunja. Maroho ya uharibifu wa watoto ninayavunja. Maroho ya bangi ninayavunja. Maroho ya uharibifu ya uasherati kwa vijana ninavunja. Maroho ya ufuska ninayavunja kwa damu ya Yesu. Maroho yote ya kuzima aliyotuma kwa mashule ninayavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu ya uharibifu yoyote imetumwa, mlango wa kishetani umetumwa kuvamia watoto, leo ninauvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila milango ya uharibifu watoto wa kike na watoto wa kiume, leo ninaishambulia, ninaivunja vunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaipasua kwa damu ya mwana kondoo. Ninaziombea shule zote za watoto wetu. Kanda ramando robo shaka mando roko ya masika. In the mighty name of Jesus. Baba, natangaza watoto hawa wawe watoto salama. Shetani hata wapiga wala mwana uovu hata watesa tena, katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza kuanzia sasa Watoto hao watasoma shule, watamaliza salama na wataona mkono wa Mungu katikati ya destiny zao. Nami naziombea destiny zao, Yesu Kristo kaziimarishe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Wewe ambaye umechukua sadaka yako kwa imani, naomba uinue sadaka yako. Sema, Baba yangu, Baba yangu, nawaleta watoto mikononi mwako. Kwa sadaka hii ninawatenga na uovu wote, nawatenga na uovu wote, nawatenga na uovu wote. Bwana Yesu, wasimamishe watoto hawa wafike viwango ambavyo Mungu umekusudia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Tuma sadaka yako kupitia namba ya M-Pesa ya 0756 934 na 903. Lakini pia ulioko nje ya nchi unaweza kubadilisha code number ukaanza +255 na ukawa umegusa watoto wako kwa kupitia sadaka. Ni muhimu sana, ni kuombe popote pale ulipo uweze kujiunga na grupu hili la maombi. Tuma majina ya watoto wako kupitia 06 7964 5759, iko hapo kwenye skrini. Ichukue namba ya Tigo na unaweza kutuma majina ya watoto wako na tukaendelea kuomba na ukajoin group maalum la maombi. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kusubscribe channel hii kwa sababu utakutana na maombi mengi sana ambayo yamebeba utukufu. Nikukaribishe sana kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ambako nahudumia maelfu ya watu kutoka nje na ndani ya Tanzania. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Shalom, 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 shalom.